Okay, vizuri sana. Freedom Fighter, unaweza ukanitajia idadi ya wasanii watano ambao unawakubali kanda ya Ziwa? Yaani wasanii watano ambao unaona kabisa kwamba bana hawa wanafanya poa.
Kidogo hiyo swali, kwa sababu mimi naamini kwamba wote wasanii ni bora.
Sawa.
Sema kila mmoja ubora wake unapishana, lakini wote ni bora.
Yep.
Ubora wake unapishana. Tukianza kusema kwamba kwa performance wapo hata waliotangulia, kuna ndugu zetu kina Juli Taxi,
Yeah. Taxi. Kwa hiyo nifanye ni wa kwanza Julie.
ya yupo Juli Taxi, kuna Saladini pia ni watu ambao wamefanya, kuna Bibi Mshirika, umenielewa vizuri.
Okay. Yep. Watatu.
Yupo Mzee Masanja pia,
Sawa.
Brother K yupo. Au umeuliza ubora upi? Labda inawezekana sijaelewa kwamba ubora wa performance au nafikiri ni vile.
Yeah. Unajua unapomzungumzia Saladini, unapomzungumzia Bibi Mshirika ni wasanii ambao walishagafanya. Wasanii ambao mimi nawataka ni wale wasanii ambao sasa hivi wanafanya. Okay? Itakuwa poa zaidi. Mzee Masanja anafanya mpaka leo. Lakini ukimzungumzia Bibi Mshirika unazungumzia kipindi hiko. Ukimzungumzia Saladini unazungumzia kipindi hiko. Juri kipindi hiko. Alafu hatunaye tena kanda ya Ziwa. Alikuwa mdau wa sanaa kanda ya Ziwa, lakini kwa sasa hayupo kanda ya Ziwa.
Kuna wafanya vizuri Brother K, kuna Mchere,
Ehe, brother K. Yeah.
Mama Tetele, maana tunaye mpaka sasa hivi.
Ya, mpaka saizi yupo.
Lakini pia sema ni wengi kidogo. Umesema watano tu.
Ehe, watano tu. Mpaka unawatafuta.
Na mamangu pia anafanya vizuri.
Okay, sawa. Hivi kati ya producer na msanii ni nani ambaye anambeba mwenzake?
Producer anambeba mwenzi.
Kati ya producer na msanii ni nani anambeba mwenzie?
Producer anambeba msanii.
Producer anambeba msanii.
Kwa sababu bila producer msanii anashuti wapi? Kwa sababu kama sijamuku, kama producer hajaenda location ya shuti, unataka kuniambia kwamba yule msanii anaenda kushuti kwa nani?
Sawa sawa. Kwa producer.
Yeah, ndo yeye anambeba msanii, kwa sababu yeye asipopata hela producer, msanii hawezi kupata pesa.
Okay. Yani sahihi.
Na ndio maana kipindi cha nyuma tulikuwa tunasema, tulimwambia waziri kipindi kile, Waziri Mwakyembe, kwamba tukitengenezewa soko zuri sisi waandaaji na wasanii watapata pesa.
Watapata pesa yapo.
Tukikosa pesa sisi huku hawa hawatapata kabisa.
Hawezi wakapata kabisa. Yani kweli.
Umeelewa? Kwa sababu sisi ni chanzo cha wao kupata pesa.
Kupata pesa.
Tukikosa wao pia wamekosa.
Okay, fine. Na kati ya kameramani na director ni nani ambaye anamuelekeza mwenzake? Yani anayemuongoza mwenzake?
Director ndo anamuongoza cameraman, lakini tunaona kwamba sasa hizi madirector ambao wengi tulionao profession yao ni ndogo sana.
Kwa nini?
Ni kweli, ni kwa sababu kwamba tuna watu ambao wanafanya kazi kwa mazoea, sio kwamba wanajituma kupitia hiyo kazi. Unaelewa? Mfano kama sasa hizi ukiangalia cameraman anaweza kuwa director. Ni kwa sababu unamletea director ambaye hata shot hazijui. Sawa, kwamba hii scene tunapiga shot ipi?
Napiga shoti ipi?
Kwa hiyo na mimi sasa inabidi cameraman yeye sasa ndio aanze kumnongoneza, bana hapa anatakiwa tupige hivi, tufanye hivi.
Tufanye hivi. Au kameramani anakuwa director.
Cameraman pia anakuwa director. Unaelewa?
Sawa sawa.
Sasa kwa hiyo ina maana kawaida kabisa na kwamba director anatakiwa muongoze cameraman.
Amuongeze kameramani.
Bana, weka kamera hapa. Nataka nipigie ngo hii, nataka nipigie shot hii, nataka nipigie hiki.
Yeah.
Kwa hiyo cameraman yeye pointi yake anamsikiliza yule ametaka kitu gani.
Yeah.
Umenipata vizuri? Kwa director ndo anamuongoza cameraman. Lakini kwa siku hizi cameraman anamuongoza director.
Okay. Yeah, na ndio maana nimekuuliza swali kama hili kwa sababu naona siku hizi mambo yanavyokuwa. Unakuta mtu sio nafasi yako, lakini unachukua majukumu ya nafasi ya mwenzio. Mwisho wa siku mnatoa boko. Na Nimeona kazi nyingi sana za kanda ya Ziwa, maboko ni mengi sana kuliko kazi bora. Alafu mwisho wa siku wasanii mnakuwa mna tabia lawama lawama sana. Kama mwanzo ulivyokuwa unasema kwamba at the sometimes nakuwa nalaumiwa. Naambiwa kwamba labda nawazibia magepu watu wengine wasisogee. Hizo lawama zipo. Unaona kabisa huyu hapa mtu analalamika lakini katoa boko. Ila analalamika kwa sababu hiyo hiyo.
Kuna kitu kimoja huwa najifikiria sana nashindwa kukijua. Kila mtu huwa analalamika anaonewa.
Sawa sawa.
Na anayelaumiwa anaonea, lakini pia na ukienda kumuuliza naye anaonewa. Sasa muoneaji huwa ni nani?
Sawa sawa.
Muoneaji naamini ni wewe mwenyewe unajionea. Kwa sababu unaweza kusema kwamba Kiberenge ananionea sana. Ukimfuata anakuambia yule jamaa ananionea sana. Yaani kila mmoja huwa anamuona mwenzie ni mbaya. Sasa mbaya huwa ni nani? Ni kama kwamba wewe unaweza ukanisema mimi vibaya.
Yeah.
Sawa? Lakini na wewe unasemwa vibaya.
Unasemwa vibaya.
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Na anayekusema vibaya naye anasemagwa vibaya. Sawa?
Kwa sasa tuishi upande upi?
Kwa ukitafuta kwamba perfect ni yupi?
Tuishi upande upi hapo? Ni yupi?
Yaani wewe unamsema Freedom si mshirikina, si yuko hivi, mchawi, ana roho mbaya.
Mshirikina.
Lakini ukitoka hapo na wewe kuna watu wanakusema yule jamaa yani da da da.
Kwani Freedom wewe unaamini katika ushirikina?
Hivyo vitu huwa vipo kwa sababu gani?
Vipo. Umeshawahi kupigwa mbata labda kwenye kazi zako, labda kuna kazi ambayo ushawahi wakakuwasha wadau. Unajua wabongo sio watu wazuri unajua.
Mimi tunazungumza vitu ambavyo vipo japo kisheria havipo.
Yapo. Lakini ya mambo yapo.
Lakini kiasili yapo.
Okay.
Sawa? Sasa inategemea pia na wewe unakipokea vipi kile.
Yeah.
Lakini unajua watu wengi unakuwa unatuhumiwa kwa sababu gani? Watu hawajajua kitu. Ili kazi zako zionekane ziko vizuri, lazima uumize sana kitu.
Yeah.
Mimi huwezi kuamini story ambazo natunga nashirikisha zaidi ya watu 8 kushirikiana nao.
Sawa sawa.
Hii si ni vipi? Unaiona jamani, inaweza kukubalika hii?
Kwa hiyo unataka kuniambia Freedom upulizi kidogo?
Hapana. Unajua kazi inajionyesha yenyewe.
Serious kabisa? Yeah.
Kwa sababu nikwambie kitu, mimi mwenyewe kuna movie, sio kama nazipenda movie zangu zote. Kuna movie yani hata nikiweka siangalii. Yaani kuna movie yangu huwa siipendi, lakini ni ya kwangu.
Yeah. Lakini ni ya kwako.
Si umenielewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Nikiangalia nasema hivi kweli hapa hata mimi nikija kuuziwa hii movie nitainunua kweli? Kwa sababu hii ni biashara. Kwa hiyo ndio maana nikwambia kwamba mbaya huwa ni nani? Ukimtafuta fulani anakuambia fulani ni mtu mbaya sana. Ukimfuata naye anayesema mbaya anakuambia jamaa yule ananiongelea vibaya, yani ana akili za ajabu. Sasa mbaya huwa ni nani? Mbaya ni roho yako.
Ni roho yako ya sahihi kabisa. Okay. Je, Freedom ameoa au ana mchumba?
Na familia. Mimi mkubwa bwana, mimi na binti yuko form 3 Sumbe Girls.
Huyo sasa mechi za ujanani au kwenye ndoa? Hapo natakiwa tuweke sawa kidogo. Tuweke sawa kidogo.
Jana unajua bwana haya mambo bwana. Mimi na binti bwana.
Una binti kabisa.
Mkubwa form 3 mwaka huu.
Tunaoa. Tunaoa yani muda sio mrefu.
Itategemea na
Si ndio kama Kajala nani hivyo hivyo yani hivyo hivyo.
tegemea mimi mkubwa bwana. Mimi kwa mimi ni mkubwa kwa umri wangu nilionao, sababu binti yangu ni mkubwa, nina pia kijana yuko darasa la 5.
Sawa sawa. Sawa sawa. Yeah, okay. Yeah, of course umri umeenda.
Na binti mwingine yuko darasa la 4.
Yuko darasa la 4. Yeah, umri umeenda. Mimi nadhani kwa wale watu ambao walikuwa hawamfahamu Freedom Fighter ni nani, nadhani kwa siku hii ya leo kupitia maswali haya ambayo wanayajibu umepata picha sasa kwamba ni mtu mmoja poa sana, sio kama jinsi ulivyokuwa ukimfikiria kwamba labda ni mtu ambaye anajisikia aidha au ni mtu ambaye hapendi kuongea na watu, ni mtu ambaye hashiriki katika shughuli za kijamii, lakini leo amejielezea, umeweza kumfahamu vizuri. Lakini pia bado tuko naye hapa Bachu TV Online, endelea kumfuatilia zaidi ili uweze kumfahamu. Freedom, katika ushabiki wa mpira, we ni Simba au Yanga?
Bwana, this is Simba brother. Yaani Yanga kila mtu kwanza anafanya anachokipenda bwana.
Kwa nini Simba?
Mimi napenda Simba. Sasa niwe Yanga kufanya nini? Sababu Yanga ni kajitu fulani kadogo, yani kapo tu. Sasa kwa hiyo
Ni mchezaji gani Simba ambaye unamkubali?
Bwana, sasa hivi wapo wengi wachezaji wetu wote kwanza ni bora. Yaani wako bora sana. Unamuonaje Morrison?
Hatari sana.
Yanga wanasemaje?
Bwana, mimi sitaki kuongea sana kwa sababu nikizua mzozo hapa tutamaliza sasa hivi.
Kwa hiyo
Maana mimi Yanga nitaongea mambo mengi sana.
haya. Yanga bwana ni kama, si nikufananisha, ni kama watu fulani ambao ni wavivu sana. Ushawahi kupataga nyumbani kwenu mtu pindi cha kilimo, yani yeye anaumwa kila siku?
Unajua huko unapata kuelekea design fulani kama wana disappoint kwa sababu mimi mwenyewe unajua Yanga unajua. Alafu kama unaenda kuiponda Yanga, cha msingi tuishie hapo hapo. Tusije tukabishana mbele ya kamera. You know? Unawaambia nini wapenzi watazamaji wa kazi zako, wanaofuatilia kazi zako, unawaambia kitu gani? Wategemee kitu gani ndani ya huu mwaka, au wategemee kitu gani ndani ya huu mwezi?
Kwanza kabla sijafikia huko, nataka niongee kitu kimoja ambacho huwa napenda sana siku moja nikizungumza.
Yeah.
Nadhani ni wakati ambao sasa ni mwafaka kwamba kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nishauri industry au maisha yetu ya kawaida, hasa sisi wasanii.
Yeah.
Sisi wasanii tuna unafiki mwingi sana.
Sawa sawa.
Lakini pia sisi wasanii tunachafuana sisi kwa sisi.
Yeah.
Kwa jumla kwamba unaona kama mimi jina langu limechafuliwa na watu wa karibu yangu.
Sawa sawa.
Yaani watu ambao nakuwa nao karibu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akitoka mtu ambaye uko naye karibu, labda unazungumza naye kitu hapa, akitoka akienda kuongea chochote kile kwa watu anaonekana yuko sahihi.
Sawa sawa.
Lakini sioni kama tunafanya kitu kizuri kwa sababu chuki tunaieneza hapa hapa.
Yeah. Sawa sawa.
Unajikuta kwamba yule kagombana fulani, yule kagombana fulani, yule kagombana fulani. Tunatengenezeana vitu ambavyo ni inafikia hatua tunaogopana. Sasa nilikuwa na shauri kwamba tufanye vitu ambavyo vina faida. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukavifanya kama wasanii lakini havina faida.
Ya, kuna siku moja Freedom, sidhani kama unakumbuka, ulishawahi kuniambia kitu kimoja kwamba tuache ubishi tukutane sokoni. Unakumbuka? Yani tuache ubishi. Yani tufanye yote lakini mwisho wa siku tukutane sokoni.
Yeah.
Mimi nadhani waongee mengi. Najua sisi ni binadamu. Na kweli unaweza ukaishi na watu lakini ukawaamini, lakini mwisho wa siku wakawa sio watu wazuri kwako.
Alafu mimi kingine ambacho nakiamini, yaani ukiona unazungumzwa maana yake wanakukumbuka sana.
Na wanakukubali.
Kuna watu hawazungumzwi.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Sawa sawa.
Kwa mtu mpaka akakae afikiria kuzungumza muda wote, maana yake yeye anakukumbuka kuliko hata baba yake.
Kuliko hata baba yake.
Au unakosea? Sasa kama wewe kutwa nzima
Hapana, ila isipokuwa unazidi kunifurahisha kwa sababu unaongea pointi ambazo zimeshiba. Nadhani wanasikia, wataelewa.
ki promotion ki industry, mimi naomba waendelee kunizungumza ili niendelee kuwepo katika masikio ya watu na kazi zangu ziende.
Waendelee. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini kimaisha ya kawaida kidogo tungepunguza.
Sawa sawa.
Ila kikazi naomba waendelee hivyo. Kiukweli mimi nimejipanga vizuri, nina kazi za kutosha ndani ambazo kwa kweli wataendelea kunichukia maproducer wanaofanya kazi mbaya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ni bora kwa sababu gani? Zinahitajika.
Yeah.
Huwezi kupanga, huwezi kupima ubora bila kuona bidhaa yako inahitajika.
Yeah.
Kwa hiyo kazi zangu zipo na mpango kuanzia mwezi huu ambao nakuisha huu wa tatu zitaanza kuonekana.
Sawa sawa. Yeah.
Maana tulikuwa tuna shoot movie zipo. Kwa hiyo kazi zangu naziamini sana na naomba tu waendelee kuchukia kwa sababu nitaendelea kufanya kazi nzuri tu, sitaacha mpaka nitakapokufa.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo siwezi kufanya kazi mbovu eti kwa sababu fulani atanichukia. Kila mtu apige mechi zake. Kila mtu ana wateja wake. Mimi sio mteja wako, kwa nini unanichukia?
Kila mtu na wateja wake. Yeah.
Na wewe sio mteja wangu, kwa nini unanichukia? Kila mtu auze anakoona.
Yeah.
Wewe una wateja washamaliwa, wauzie washamaliwa.
Wauzie washamaliwa, wakishiri wauzie wakishiri.
Basi sasa kuna shida gani? Kwani tuna mteja unaenda kumkaa baada ya nunue movie yako?
Na kama ni uzinduzi ufanyie Kishiri, wewe utausogeza mjini.
Wewe mwenyewe utakavyoona, kila mtu apige mechi zake na waendelee tu kuchukia, sinema zitakwenda, hakuna shida.
Fresh.
Ubongo bado umekaa vizuri.
Sawa sawa. Bwana, vizuri. Kwa siku hii ya leo mtazamaji, tuko na Freedom Fighter, tumemtembelea kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu. Na je, ukitaka watazamaji waendelee au watazamaji au mashabiki wanaokufuatilia Freedom Fighter, ukitaka waendelee kufuatilia kazi zako, wakupate vipi? Maybe kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, Aidha labda Azam TV, DSTV, wanakupataje?
Niombe tu watazamaji au wateja wangu wa movie wa kampuni yangu ya Freedom kwamba sasa hivi movie nyingi zimekwenda Azam. Kwa hivyo zitapatikana sana pale, lakini pia kuna application ya Swahili Felix ambayo pia movie za kampuni yangu zipo, na tutegemee tu kwamba na kwa sababu soko la DVD sasa hivi limekuwa gumu kidogo, lakini tuna mchakato wa kuangalia namna ya kufungua branch kwa kanda ya Ziwa kwa watu kupata kazi za kampuni. Kwa hivyo kwa ajili ya kuwajali mashabiki ambao wanapenda hivyo, na Dar es Salaam pia kuna watu ambao watafanya hivyo vitu. Kwa hiyo tu niwaombe muendelee kuzipenda kazi, lakini pia nitakubali kukosolewa pale ambapo mtu yeyote anapohitaji napokea mawazo kwa mtu yoyote. Mawazo ya kunikosoa ndo nayapenda sana. Usije tu na mawazo ya kusifu kazi, lakini pia njoo na mawazo ya kunikosoa ili niendelee kujifunza zaidi, maana elimu haina mwisho. Kwa hiyo nawaomba sana wateja wangu na wapenzi wa movie za kampuni yangu, naomba muendelee kunisupport, bila nyinyi sio mimi. Lakini pia niwaahidi kwamba nitawaletea kazi ambazo hazitawaboa, zitawafanya kuwa na furaha. Asanteni sana.
Ya, ebana mtazamaji wa Bachu TV Online, nadhani kwa siku ya leo umejifunza vitu vingi sana kupitia hapa hapa Bachu TV Online, tukiwa na mgeni wetu hapa Freedom Fighter. Nadhani leo ameweza kujieleza vitu vingi sana, ameweza kuongea vitu vingi sana, lakini pia ameweza kuzungumzia sanaa kwa ujumla, hasa kwenye upande wa filamu. Endelea kufuatilia kipindi cha Kwa Nini kilichopo ndani ya Bachu TV Online. Utapata vitu vingi sana, utajifunza vitu vingi sana ukiwa na mimi mtangazaji wako Kiura Donald Nyiramba Bisho. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kucomment na kulike. Much respect kwa wote mnaofuatilia kipindi cha Kwa Nini. Mwah.